Hello Njogu, what is the process of buying a blocked plot? Yani ilikuwa shamba ya familia, title iko under the brother yao, but wanataka kuuza saa hizi. So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class, elimu ya kiraia. Sasa one of my great followers anauliza hivi, shamba imeblokiwa kwa sababu shamba ilikuwa ya initially ya familia. So ile familia sasa, but as the moment shamba iko jina under the brother's name. So one of the things tujue, kama shamba iko in the brother's name na iko registered na title deed inasoma jina ya brother yako, ile shamba ni ya brother yako, kwa sababu legality inasema shamba iko registered under the brother, so the brother is the one who is the owner. But kwa ground unaweza kunieleza hivi, hii shamba ilikuwa brother ya brother moja, hii shamba ilikuwa ya siblings wote wanane, lakini because one of one or another step, shamba kwanza ikatransfer in the brother's name. So sasa one thing that should be done, the reason unakujanga hapa kuni watch and the reason we charge you 500 ya consultation ni kitu kama hii, so that elimu ya kiraia wa the civic education iende mashinani. So kwa sababu the first question ni brother alikuja kuattain shamba yake ikuaje? So utakuta maybe brother yako alifanya succession, after alifanya succession akajitransferia shamba akiwa mwenyewe. Sasa kama in case ni ya succession kwenye brother ametoa, mnafaa tu kufanya due diligence. Mkifanya due diligence, mnafaa kufanya green card search. Tembelea surveyor wako, mwambie nataka kufanya green card search. Mkifanya green card search, mtapata shamba kama iko na succession, ama mtapata huyu brother shamba ilitoka wapi. Sasa depending kama aliweza kusema ni ya succession, kuna succession number. Hiyo succession number, that is where you will be able to muende kotini, ile file itafutwe. Ikitafutwa sasa mseme yeye si mwenye, yeye brother yenyu si yeye alifaa kuchukua shamba peke yake, kulikuwa na siblings wengine hawakuindicatiwa. Hiyo ni reason number one. The other reason number two, after tumenunua green card, lazima tununue green card. Utapata brother yako alipata hii shamba aje? Kama aliforge transfer, sasa sio mtamwambia kama uliforge hii shamba uliuziwa na our father, we brother yetu, si basi tupatie. Kama ameforge ameweka transfer document, mtamwambia produce transfer document and produce bank statement na produce spouse consent ya the landowner. The landowner alikuwa baba yenyu. It was your brother, your father ama your grandfather. Sasa your brother hii shamba all of a sudden mnajaribu kuuza na sasa iko kwa jina ya brother yenyu. Sasa mkishanunua green card, mtajua historia ile shamba na mtajua what step to do. So majina ni Njogu Surveyor. This is Land Surveying Civic Education Class. Kama una swali yote, we charge a consultation fee. Tunaweza kukuadressia and we tell you venye kwa shamba inaenda so that you'll be able to match to your surveyor. Ama if it is kama Njogu Surveyor Real Estate Consultants, we have an advocate of the High Court mwenye unaweza tembelea physically na ataweza kukupea legal opinion na ataweza kuimplement maneno yenye civic education Njogu ameweza kufunza, courtesy of Njogu Surveyor Real Estate Consultancy. Thank you.